Bitoto kukulelo.
Naam, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, kama nilivyowaambia niko South Dakota, South Dakota Sioux Falls, na leo tulikuwa kwenye sherehe ya kina mama hapa mchini South Dakota Sioux Falls, na ilikuwa ni sherehe ambayo imependeza kabisa, ambayo wakina mama walikuwa wenye kupendeza kama unavyomuona Mama Tony Show hapa. Na tulikuwa na Mama Tony Show mwaka uliopita kwenye sherehe ingine ya graduation ya Sijaona, na tulipata kuongea naye mawili matatu ambayo alituambia kwamba yeye ni mama wa mashauri ambaye anashauria vijana kuhusiana na usafi wa ndani na usafi wa mwili pia, ambaye alisema kwamba tunaweza kutumia deodorant kwa kupulizia kwenye makwapa yetu ili yasipate kutoa harufu. Na leo tuko na Mama Tony Show ambaye ataweza kutuambia kuhusiana na sherehe ya kina mama hapa. Jambo Mama Tony Show.
Jambo sana, mnasemaje? Mko wazima?
BIN K TV iko wazima kabisa na tunafurahi tena kuwa pamoja na wewe kwa siku ya leo kama tulivyoonana mwaka uliopita, na leo tuko kwenye mwaka wa 2020 ambao watu wanasema kwamba ni mwaka wenye mafanikio na mwaka ambao watafanya vizuri sana, na natumaini Mama Tony Show mwaka huu utakuwa ni mzuri sana kwako.
Maana yake huu mwaka wa 2020. Si mnasikia 2020? Maana ya 2020 ni nini? Maana yake kutakuya vitu vizuri sana. Na sherehe ya leo yenyewe inapitikana leo, ilipitikana sherehe nzuri sana sana ya bamama basufose. Bamama basufose. Banajiborozoa kwa raha zao, wanacheza, wanakula. Maana yake hii wiki ilikuwa ni wiki yao. Hii ni mwaka wa 2020, ndio mwaka wao hii. Hatujawahi kufanya sherehe hapa Sioux Falls. Hii ni sherehe ya kwanza hapa Sioux Falls ya 2020, 2020, 2020. Guys.
Tuko na Mama Tony Show anasema 2020 na hii ni first time kufanya sherehe hapa ya wakina mama. Na Mama Tony Show, kitu gani ambacho ulikitegemea ambacho ulikuwa unaona kwamba hiki hatutaweza kabisa sisi kama wakina mama?
Kenye nilikuwa na nani zaidi, nilikuwa na mashaka nayo ni kusema labda wamama hatutaweza kukamata kwanza ukumbi. Kwa kuangalia gisi mfuko wetu gisi ulikuwa, tulikuwa naweza tutafika kama hapa. Lakini Mungu anasaidia, tunawezesha kila kitu, ukumbi tumechukua, mpaka na chakula tumewezesha kila kitu. Tumemshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Vizuri sana kama amesema kwamba ukumbi ndio ulikuwa ni tatizo kwao, lakini wamewezesha. Tulikuwa kwenye ukumbi mkubwa ambao unaweza kuingia hata watu 1000, na tuliweza kuonekana na tuliweza kusherekea kabisa. Tumekula, tumeshiba, wakina mama wamejitahidi kabisa. Na kitu gani ambacho mliweza kabisa kusema kwamba ni sherehe yetu, lakini mumealika wanaume? Ilikuwa mlijisikiaje kwanza kualika wanaume, ama mlikuwa mnapanga tu mwalike wanaume ama?
Hapana, maanake ni kitu kilikuwa kinapangwa. Juu hatungiweza kufanya sherehe tu kama sisi wa mama bila wa baba. Lazima wa baba nao waguse mkono hiyo nafasi. Kama sisi wa mama kweli sisi ni wa mama, lakini tunahitaji wa baba nao wawepo hapo. Na ndio maana wa baba nao walikuwepo. Ya, tulishukuru Mungu sana, watu wote walifika, wasio babondo tu na wenyewe hawana wabondo, wote walifika. Tulijumuika pamoja kufurahi na watoto, mambo ikaendelea sawa.
Vizuri sana, na tumeona kwamba ilikuwa ni tofauti sherehe. Tumeona watu weupe walikuwa hapa ambao ni tunawaitaga wazungu sisi. Hiyo ilikuwa yani hatua gani ambayo mliipiga mpaka mwalike watu weupe kabisa kwenye sherehe zenu?
Wazungu ya kwanza, hao wazungu kwanza ni kama warafiki. Na hao wazungu tena biko wanafundisha kunani ya wabondo. Maana ni kama saa vile family. Ya, waliona aweze wakatuache sie wenyewe mpaka wakie kujumuika na sie pamoja. Na ndio maana kwa hiyo mliwaona wazungu walikuwa hapa, ni wazungu, I mean, 4 3. I think so, walikuwa 3. So vitu kama hivyo, bazungu walikula, wanacheza, tulifurahi sana gisi walicheza. Hatuyawahi kuona mzungu afike kusherea ya watu weusi Wacheze kama vile. Kweli mshangao. Yeah.
Vizuri sana, tuko na Mama Etoni Show ambaye anaendelea kutuhadisia kuhusiana na sherehe ya kina mama, na umesema tulikuwa na wazungu na wakacheza kabisa, lakini Mama Etoni Show, unaamini kwamba hii, ulisema kwamba is the first time kufanya hivi hii sherehe, kwa hiyo hii sherehe mnaamini kwamba itaishia hapa ama itakuwa baada ya miezi mingapi ama mwisho wa mwaka tena tutakuwa na sherehe kama hii ama ndio imeisha kabisa?
Itakuwa ni kujipanga juu sherehe sio ya mchezo. Sherehe sio ya mchezo, ni kujipanga. Ukiona mtu anajipanga mpaka anafikia hapa, ujue hapo nyuma pana mfuko kidogo. Anaukamilisha kweli. Labda itakuwa ni maybe kama itakuwa ni ingine mwaka, I don't know. So I don't know exactly. Yeah.
Bwana, anasema ana na matumaini kwa kwamba inaweza tena ikawa mwisho wa mwaka ama miezi ambayo inakuja, kwa maana kuandaa sherehe inategemeana na mfuko wao wa kina mama. Na kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwanza mama president ambaye alikuwa ni mwalikwa kwanza ambaye alianzisha hatua hii ya sherehe, unaweza kumwambia kitu gani ili pale alipo apate kujisikia ana furaha na apate kujihisi kwamba ambao ninawaongoza wanafanya vizuri kama ninavyotaka?
Kitu kia msingi namuomba mama president, mahali pote ulipo unitege vizuri, na kizani kwanza nitakupatia kwanza pongezi na kupatia tena heshima zako juu kwa kazi yenyewe uliyoifanya na mpaka ufikishe hiki kitu si kia mchezo. Inabidi kwanza uvumilie, baadaye ndio kio kikifanyikisha baadaye. Mbo, na licha ya hapo namshukuru mama sekretari. Mama sekretari na alikuwa pale juu, hata president iliweza ye mwenyewe bila watu wengine pembeni. Kwa hiyo wote wawili nawapongeza sana tena sana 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 sana.
Vizuri sana, umepongeza watu wawili ambao ni mama president na mama secretary ambaye ni mwandishi, lakini kuna wale wa mama ambao wanachunga pesa zile pesa mngezitoa na zinaenda na jamii state. Kwa hiyo kwa nini hamjampongeza hata mama mchungazini?
Unajua sometimes mtu anasahau, lakini wote wanapongezewa kwa pamoja. Kwa kweli wote wanafanya kitu kizuri. Kuna sometime hata hao wenye mwenyewe anachunga pesa kweli, hiyo yenyewe unasema ni kweli. Kuna sometime mtu anachunga pesa lakini anazikula. Hiyo ipo. So nampongeza kwa hiyo mwingine mwenyewe alikuwa anachunga pesa, mchunga hazina. So everybody I appreciate guys.
Bwana, tulikuwa na Mama Etoni Show. Kwa turu nyingine tutaweza kumfuatilia nyumbani kwake ili atupatie viburudisho vyake ambavyo anafanya kuhusiana na mashauri kwa vijana na mashauri pia kwa wamama. Leo tulitaka tuzungumzie kuhusiana na sherehe ya kina mama. Acha mimi nikupongeze sana, asante kwa time yako. Na kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia watazamaji ambao wanakutazama kwenye BIN K TV, kitu kimoja tu ambacho unaweza kuambia.
Maana yake mie nawapenda sana, eh? We mashabiki muwe wapi muwe wapi, nawapenda sana, eh? Mwende ku YouTube yangu musubscribe, subscribe Etoni Show. I'm come back again. Okay guys. So be ready for everything guys. Eh? Maana yake nani yangu iko hewani, siachi. Naenda kushauria kila mtu, iwe garso, iwe msichana, iwe mama wa kuolewa munyumba, nashauria every way. So if you don't know guys, follow me guys. Thank you.
Bwana, Mama Etoni Show amesema kwamba tumfollow. Lakini Mama Etoni Show amesema kwamba kuhusiana na kufollow una account ya YouTube channel ambayo umesema ni Mama Etoni Show, lakini hatujaambiwa kwamba kuna Instagram na Facebook. Una hizo social media ambazo unazitumia kwa sababu ya kupromote kazi zako.
Zaidi sana naenda ku YouTube. Ule wote mwenyewe akwake naona Etoni Show aende ku YouTube sasa hivi. Iko anaona kila kitu. Maana yake muwe mnawachi ni vitu vya mzuri tu vya kusaidia mtu maisha yake. Unajua sometimes kuna mtu Unajua kuna watu yuko wana mtu anaongea lakini ile misunderstanding njo iko inauzi watu. Lakini guys, subscribe kwenye YouTube yangu jameni. Kwa hiyo nitawaletea vitu vizuri this month 2020.
Eh bwana, tulikuwa na Mama Etoni Show ambaye tulikuwa naye kwenye kipindi hichi cha BIN K TV, na mimi nimshukuru sana Mama Etoni Show ambaye huwa anafanya nikikutana naye huwa napata raha sana, huwa najituma na yani huwa najifikiria kwamba nijitume sana kuhusiana na ambavyo huwa ananifurahisha kuhusiana na kipindi chake cha Mama Etoni Show. Na acha nikuambie kwamba usikose kutufuatilia sisi wa BIN K TV. Ninaweza kukuambia kwamba uende ukasubscribe kwenye channel yangu ya BIN K TV ili upate kuona ambavyo tuna update kuhusiana na hizi sherehe na vitu vingine ambavyo vinapitika hapa Sioux Falls, kama habari tofauti ambazo tunaweza kuzipata kuhusiana na wadada zetu, wakaka zetu. Kwa hiyo sisi wa BNK tunawaendea na kuwauliza nini kilitokea, nini na nini. Kwa hivyo usipati kukosa. Ukikosa utakuwa umepitwa sana, lakini kama unatakiwa ujue basi usubscribe kwenye channel ya BIN K TV. Asanteni sana na wapenda sana.
Usione wa mama wa Sioux Falls wanapendeza, wanapendeza. Si mchezo, tuko level.
Asanteni sana.
Mama.